Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa la Mfalme kwenye Ufalme Wake mkoani Morogoro. Karibu mtazamaji, ni kujuza yaliyojiri hii leo ambapo bondia Pascal Manyota kumuonesha ubabe wa Morogoro Pelembele wa Dar es Salaam. Bondia Pascal Manyota kutoka Morogoro amchimbia mkwara mzito mpinzani wake Ahmed Pelembele kuelekea pambano la Mfalme kwenye Ufalme Wake litakalopigwa Aprili 22, 2023 katika ukumbi wa Tanzanite Hall mjini Morogoro. Akizungumza wakati akiendelea na maandalizi yake mkoani Morogoro, amesema amejiandaa vizuri licha ya kuwa nyumbani, ana kila sababu ya kumwonyesha heshima kwa kumtwanga mpinzani kwenye utawala wake mkoani humo.
Kwa jina naitwa Pascal Manyota aka Kichaa Mawe 26 Champion. Maandalizi yako vizuri kwa sababu mpinzani wangu atakiwa ajishike, anakutana na Simba aliyejeruhiwa, alafu najua yeye mashabiki zangu wanataka kuona burudani. Manyota nimekaa sijapigana, alafu watu wanataka kuona nataka kufanya nini. Kwa hiyo mpinzani wangu Pelembele anatoka Dar es Salaam anakuja Morogoro, Morogoro mimi Morogoro ndo kwangu, yani ndo mtaani kwangu. Kwa hiyo ajipange, ajiandae kwa sababu nimefanya mazoezi na yeye afanye mazoezi. Yaani kama hajafanya mazoezi ndio namwambia afanye mazoezi kwa sababu niko fiti, yani niko chuma chuma, yani afanye mazoezi tupigane. Yeah. Akisema ngumi zipo Dar es Salaam atakuwa anakosea kwa sababu tunapiga kila siku, tunachukulia magari, anaona kina Cheka kina Kamkubwa atakidu kila siku wanapigana huko juu, anachukua magari Dar es Salaam na Morogoro. Kwa hiyo yeye mwenyewe tupo anatoka Dar es Salaam kuja Morogoro, anajua kabisa akutana na chuma kwa chuma mpaka atoka Cheche. Yeye aje tu. Yaani in short kwamba mimi nacheza naye raundi 6 ule, si ndio? Lakini angalie sisi kanga raundi ya 3 anaweza akafika au raundi ya 4 kwa sababu mimi namtafuta nataka nimpige KO. Yaani kwa hiyo angalie raundi ya 3 ya 4 sasa atafika, lakini sita hawezi kumaliza. Wanangu kama unavyoona na hapo kwenyewe tu bado ni kuna watu hapo nyuma kuna kazi na hapo kwenyewe tupo hawajajua kama kuna mbele interview huku. Ina maana hapa tupo muziki uko kwa utoshi. Ila mimi nachowaambia tu watoto wa Mabibo kama anakuja waje, lakini wakija sasa na machela katika kosta zao wanazokuja. Kabisa. Yaani cha msingi tu mashabiki zangu, mimi nachoomba tu mashabiki zangu wawe na morali, alafu siku ya mechi waje kwa wingi kwa sababu wajaangalie burudani. Mimi najuaga nikiwahi kufanyaga mambo yangu vizuri wananidaigi viingilio. Kwa hiyo mimi sitaki kumpa mtu kiingilio chake kwa sababu shughuli itaisha mapema. Huyo mtoto Mabibo akija aje na wenzie na akija aje na machela kwa sababu nishasema akija na machela ndo atambebea. Kwa sababu kuja na machela tutamsaidia kumpeleka kola, lakini kwamba ajue ameyakanyaga anakutana na Simba aliyejeruhiwa, alafu niko fiti. Yaani kama vipi mwanangu atakiwa ufanye kweli mazoezi. Ukileta masiala mwanangu ujue utarudi kwenu kweli atakatubai. Fanya mazoezi tuje tupigane, yani hiyo imeisha.
Kwa upande wa mashabiki na wadau wa mchezo wa masumbwi wa bondia huyo amesema mpinzani wao kutoka Mabibo Dar es Salaam wajiandae kubeba machela kwa kipigo cha mbwa koko atakachopata Ahmed Pelembele siku hiyo.
Mimi naitwa Sefu AK Baus. Mimi nasema Morogoro ndio asili ya ngumi. Watoto wa Dar es Salaam wanaokula dagaa wa chumvi, sisi huku tunakula nguna, hatuli ubwabwa. Ngumi yetu moja sisi jiwe. Milima kwa wingi na tairi tunapeleka na trekta mpaka mlimani juu, tunasukuma bila matatizo yote. Waje watakuja kwa kilio, wataondoka kwa kilio. Sisi tunaamini watoto wa Morogoro ni ngumi jiwe. Watanzania wote mnaotizama, sisi Morogoro ni ngumi jiwe, mji kasoro bahari, bahari tunao ni Mindu, kasoro meli tu.
Anaitwa Yaya. Sawa, hawa watoto wa Mabibo watachagua tusikie Morogoro au wakasikia kwa Mabibo. Na kitaka tusikie Morogoro nafasi zipo. Yaani ina mambo mengi mjegeje, ile exozi, lakini hata mpa tunampiga na mama tunamuua. Hapo kwenye shega. Hapo kwenye shega.
Naitwa Side Boy mtoto wa Mbezi au injinia wa kwa Kasimbago. Kusema kweli, tripu hii tunabeba marehemu. Marehemu tunampeleka Kola au na msalaba wake tumembebea huu hapa. Hatupeleki da ni Kola. Tripu hii tumeamua kufanya kazi. Tunafanya kazi tripu hii. Tripu hii tunaua. Na msalaba tumeshamwandalia kijana huyu anaokuja. Mapema tripu hii tumejipanga.
Naye msemaji wa bondia huyo Mohamed Gwanda aka MC Gwanda amesema safari hii wanakuja na ujio mpya wakitarajia ushindi, wakishinda huku wakiahidi kumchapa katika raundi za mapema za pambano hilo.
Mimi naitwa MC Gwada Super Brand Heavyweight MC, msemaji wa championi Manyota Pascal Manyota. Sisi tumejiandaa vizuri, sisi tupo vizuri. This time hatuna tena kwa kukosea. Huyo alokuja mwambieni kakanyaga. Kakanyaga pabaya kwa sababu ana kwa kukwepea. Kama anaweza kukwepa kifo ndio atakwepa kupigwa. Ila kama hawezi kukwepa kifo, kipigo kipo kwake pale pale. Anamponza binti wa watu ambaye anaishi naye, anaenda kukaeda kwa sababu ambazo sio za msingi. Kwa hiyo mwambie akitaka atapigwa, asipotaka atapigwa. Yaani kipigo kwake kipo pale pale, hakuna wa kuzuia kipigo. Mwambie huku sisi tunamkaribisha kwa sababu tumemwandalia moto wa majivu. Unajua mapumba yale ya kuchomea tofali za kuchoma zile, ukiona hivi pale mbele huwezi kujua kama kuna moto au yamebaki majivu. Kwa hiyo mwambie anavyochukulia yeye anakuja kuweka utawala, huku atakuja kupigwa kipigo kimoja kibaya sana. Yaani mwambie huku kwake kama kakikimbilia kifo Morogoro hakuna unyonge. Mwambie kaja nyumbani, kaja kwenye geto la Masela na Masela hatuelewi.
Pambano la mfalme kwenye ufalme wake litakalomkutanisha bondia Mtanzania Twaha Kasim Kiduku dhidi ya Lago Kizuria kutoka taifa la Georgia, huku Habibu Pengo akizichapa na Saidi Mkola, Jamal Kunoga na Ali Ngwando, Charles Chilala na Hamadi Furahisha, Juma Choki na Lauren Jafeti. Kwa upande wa wadada, Sara Alex kuoneshana ubabe na Flora Machela. Aprili 22, 2023 mkoani Morogoro. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Peak Time Media na Jemedari TV.